Anifa, mwenzio najiona nitakuja nife kabla ya siku zangu kwa haya masuala ya kuja kukutana humu ndani. Nachokiomba tu tunakutana tu mtaani, sio humu ndani tena. Roho yangu nikiingia humu, roho yangu inakuwa juu sana, nakuwa nakosa amani, nakuwa sina confidence kama huko mtaani.
Ni sawa, mimi sina neno, kwa sababu mimi furaha yangu ni kukuona wewe una amani. Sasa kama unavyokuja hapa huna amani, mimi sijisikii vizuri. Sawa, tutakutana unapopataka wewe.
Basi sawa. Vipi leo huwezi kufika kwangu? Maana kuna vitu nimevimisi kutoka kwako ujue.
Wala hata usijali, hilo liko ndani ya uwezo wangu. Sasa ngoja nitamwaga mume wangu kwamba naenda nyumbani, alafu nitakuja kwako, sawa?
Ndio maana nakupenda kwa sababu unajua kukea na unavijua vitu vyangu. Ila sikia sasa, usiniangushe basi, maana nimekumisi.
Wala hata usijali. Naye sasa hapo kwenye wasiwasi wako hapo utakuja kukosa vingi. Wewe mwanaume mzima unakuwa na wasiwasi kwa kimwanaume kama kile kweli? Haya, usijali, nitakuja.
Sawa, usiniambie hivyo. Unavyoniambia hivyo unanipagawisha. Natamani mpaka nikusogelee, ila moyo wangu unaenda mbio humu ndani. Yaani pressure sio pressure, kisukari sio kisukari. Ila anyway, baadaye ufike basi mapema uwahi.
Sawa.
Wewe utaniozi.
Ah, da, nitakuja kufa vibaya mimi, ila sio mbaya, mara moja moja.